Huyo dereva bodaboda mmoja kwa niaba ya wengine. Dereva pikipiki anawasha pikipiki, aweka funguo, anawasha.
Vijana oye! Biashara oye! Tuko hapa maalum kwa ajili ya wajasiriamali, kuwakabidhi vyombo vitakavyowasaidia kuendelea na biashara zao. Na hii ni mfululizo wa mpango mkakati wa ofisi yetu ya Bunge kuwawezesha vijana au yeyote, mwanaume, mwanamke, mzee anataka kufanya biashara ya pikipiki. Nakumbuka mwaka 2016-17 tulileta pikipiki hapa 215, tulizigawa wilaya yote kwenye vijiwe na hasa kwa wale wanaoamua kufanya biashara ya kusafirisha watu. Jambo zuri sana. Sasa serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, na yeye ameamua kuwa na kada ya wasafirishaji kwenye miji yetu. Wasafirishaji wako wanatumia pikipiki, wako wasafirishaji wanatumia magari madogo, wako wasafirishaji wanatumia magari ya ukubwa wa kati, wako wasafirishaji wanaotumia magari makubwa. Nyie ni wasafirishaji wa usafiri wa kawaida wa pikipiki.
Awali ya yote nikupongeze sana Mheshimiwa Mbunge kwa kitendo cha ujasiri na kukaa kuwafikiria wananchi wako wa Ruangwa, hususan vijana. Nikumbuke mwaka 2016 Mheshimiwa Waziri Mkuu amesema tuligawa pikipiki. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pikipiki zile zimewezesha watu takriban 600 kila mmoja kwenye familia yake kuishi vizuri kwa kipindi kile. Wapo watu ambao tumewapa pikipiki moja, leo wanamiliki pikipiki nne. Wao ndio waliotusukuma na kufikiria kama kuna mtu ana uwezo wa kupewa pikipiki moja na akamiliki pikipiki nne, maana yake tayari tumeshampa mtaji wa ziada wa milioni 10. Itoshe kusema leo tumemkabidhi mtu shilingi milioni 2,600,000. Nina uhakika ndani ya miaka mitatu ataweza kutengeneza shilingi milioni 7 ambayo itamwezesha yeye na familia yake kuishi kwa katika maisha ya kawaida, katika maisha mengine vizuri ya binadamu. Mheshimiwa Mbunge, kwenye hilo nakupongeza sana. Mheshimiwa Mbunge, kwa hawa vijana wetu nimeamua kuwachukulia dhamana kwa sababu ninawajua vijana wote 100 na sita sita kuwachukulia dhamana hata wakitokea vijana 200. Nina uhakika wa kuwa wana uwezo wa kufanya marejesho kadri inavyowezekana. Mheshimiwa Mbunge, ninakuomba uendelee kuomba kwa wajasiriamali wengine. Leo tumewezesha kupata pikipiki, inawezekana siku zingine tukaweza kupata mashine ya kufyatulia tofali na sehemu zingine tukawa na uwezo wa kupata mashine ya kumwagilia bustani, kwa sababu tunao vijana ambao wanafanya shughuli za biashara ndogo ndogo, hususan na kutengeneza kulima mboga mboga.